Na kuna dharura gani wewe kusoma kul Allahu? Hii ndio swala ya pili. Yule mtoto akazijibu swala mbili kwa jawabu moja, akamwambia ya Rasulullah, mimi naipenda kul Allahu, kwa hivyo naona siwezi kuiwata, kwa hivyo afadhali tafute imamu mwingine. Akamwambia hubuka iya, kwa sababu hapa ni kwa amefanya kitu Mtume hakufanya, amefanya kitu mwenyewe Mtume kwa suala yake ameatarifu kuwa sivyo hivyo. Kwa nini wafanya hivyo? Na kwa nini wasikizi hawa? Asema naipenda kul Allah. Akamba hubuka iya, kuipenda hiyo kul Allahu ndio itakutia peponi. Hakumwambia ni makosa, hakumwambia ni kadhaa. Wakafahamu ya kuwa hii ni ijtihadi, amefanya kitu ambacho kwa Mtume hakufanya, wala hakuna vita na kutoana makhurafati manini, hasha wakala. Na kama alivyosema huyu Alhabibu, tumefunga mwezi wa Ramadhani, ahlan wa sahlan, dakika ya mwisho kutokea ikhtilafu, lakini hii ikhtilafu musitukulie ni pesi, tuzingatieni. Kwa wale ambao kwamba walifunga siku ya Jumatano, kwa wao ni 30, na kwa waliofunga Alhamisi kwa wao ni 29 jana. Hakuna hata mara moja mwezi wa tarehe 30 kwa una shida, haiwezekani, impossible. Kwa hivyo ile jana tu kwa watafuta mwezi tutoe pahala ulipo, hatukuona hapa fulani, hatukuona Somalia wapi Tiwi, ni maana kwa huu mwezi ni mdogo sana. Kwa hivyo wale waliofunga siku ya Jumatano hawakufunga Ramadhani, na hii ahlan wa sahlan, lakini ukweli wa mambo ni kuwa jana mwezi ulikuwa na shida sana kwa wale ambao kwamba wameuona kwa taabu sana huko kwa mahesabu huko, lakini hakuonekaniwa na waliouona wamekiwa wameuona ni ushahidi kwa huu mwezi wa 29. Kwa hivyo ile funga yao ya kwanza wailipe, wamefunga siku 28. Wazi mtu atakaye mwenye imani yake, wallahi mwenye ikhlasi alifunga siku ya Jumatano atajua wazi kwamba amefunga siku 28, kwa sababu jana mwezi ulikuwa na shida sana, na haiwezekani kwa jana 30 kwa wao na wao kwa wao 30, sisi 29. Ala kulli hal, hizi ikhtilafu zisiwe ambazo kwamba na watu wamekhtalifiana kwa makubwa zaidi kushinda haya, wala hawakuteta. Na Qur'an inatuambia. Natoa mfano mmoja ili nimalize kuonesha hizi ikhtilafu zetu ndizo zenye kutumaliza kwa haya mambo yapitikayo Iran na Gaza. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika khilafa Sayyidina Abubakar kwa miaka 2, akaja Sayyidina Umar akashika khilafa kwa miaka 12, akashika khilafa Sayyidina Uthman bin Affan kwa miaka 14. Baada ya khilafa yake ya miaka 6, Sayyidina Uthman radhiallahu anhu wa radu anhu, katika hija, na sote tulikwenda hija twajua pale Muna kuswaliwa rakaa 2 adhuhuri, rakaa 2 alasiri, raka 3 magharibi, raka 2 isha. Alipoingia kwa mwaka wa 6 Sayyidina Uthman khilafa yake, alipoingia kama imam, kama khalifa, yeye ndiye mwenye kuswalisha. Ndivyo alivyofanya Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, imamu ndio mwenye kuswalisha, kiongozi. Akaingia akaswalisha rakaa 4 adhuhuri. Jamaa akafikiri amepitikiwa, hakuna kitu, lakini pale mambo kidogo moto moto.
Ikifika alasiri akaswali tena nne, na hibrul umma, Allahumma faqihu fi din wa alimhu ta'wila tafasir, Ibn Abbas, hasana wake Mtume, ni sahaba kama yeye Sayyidina Uthmani ni sahaba na yeye ni sahaba. Sayyidina Uthmani ni mzito na yeye ni mzito, faqihi faqihi. Aambiwa, wewe, hata wewe wamkhalifu Mtume na Sayyidina Abubakar na Umar kumfuata Sayyidina Uthmani? Angalia jawabu alioileta Sayyidina Abdullah bin Abbas, asema, na pale kwa kidogo siasa chaanza, akasema umoja, kuleta umoja ni bora kushinda kuwata sunna. Kuswali mbili ni kushika sunna, lakini lao mimi kimkhalifu, basi leo ingelikuwa pale, ingemwagika damu. Ni kama kiongozi president aje hapa, aketi hapa, aanze kutoa khutba, watu watatoka, itakuwa mdharau, atachukua hatua, hamuna heshima. Leo Sayyidina Uthmani ataka kuswali imama, jamaa wa mkhalifu wamfuata Abdullah bin Abbas, akafuata yeye kukimbia fitna. Kumbe ikajulikaniwa maskini yule bwana alikuwa na mke Maka wasiri. Kwa hivyo yeye ni mukimu pale, hawezi kuswali safar, lakini hawezi kunena kwa mimi na mke pale. Haya kuja kujulikana baadaye, lakini ukweli wa mambo ni kuwa masahaba wakubwa pamoja na Abdullah bin Abbas wakamfuata Sayyidina Uthman kukimbia fitna na mchafuko na mpasuko, kwa sababu watu wana akili, wana fikhi. Sisi hapa hatujui kukhtalifiana, na kwa sababu kutojua kukhtalifiana ndio masaibu tulionayo sisi. Hufika mtu mwacha wanachuoni, mcha, utasema kwa ni mcha Mungu, aje aseme mimi na kabla sijasema ndio kuyasema, mimi bwana ni Shafi'i madhhaban, Ash'ari, Shafi'i, Ash'ari, Shafi'i madhhaban, mashrab ya tasawuf, si Shia wala sikubaliane na mabadi ya Kishia, lakini vita vya Iran na Mwamerika si vita vya Kishia na Mwamerika na Mwingereza, hasha wakala. Hii tufungueni macho. Walianza kumpiga Saddam na walisema madamu Saddam hakuna usalama mpaka tumuondoshe Saddam, hakuna usalama lazima tumuondoshe Gaddafi, hakuna usalama lazima tuondoshe Afghanistani. Na hao wote, hakuna masala ya usuni ya ushia, kuna masala ya Uislamu. Tena tulivyokuwa wajinga sisi Waarabu na Waislamu ni wapumbavu. Netanyahu asema openly juzi, wote hawa mashia na masuni wote hawa ni radicals. Sasa and yet hizi ni vita kuupiga Uislamu. Gaza ni watu madhhabi Shafii, mashrab ya Qadiri. Mpaka juzi mwanzo wa Ramadhani wasoma maulidi kwenye nde Kawandani, wamswalia Mtume na waukadimisha mwezi wa Ramadhani kwa dhikri za Sayyid Abdul Qadir Jilani. Vijana mashababu, and yet hawakuungwa mkono. Ati nini? Atiu Allaha wa atiu rasula wa atiu ulil amri. Hakutukua amri mwanzo, hakuna kitu kama hicho. Atiu Allaha, mtini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasul, na mtii, wa ulil amri minkum, na mwatii ulil amri, viongozi wenu, wakiwa watamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watu wako kwenye ulimwengu na anasa. Sasa hizi ikhtilafu zetu ndogo ndogo ndizo mpaka leo kuna watu wanazuoni waona hawa watu wa Gaza wastahiki wapate haya, hawakupata blessings za viongozi wao. Na hii ndio makosa makubwa sana. Na hizi ikhtilafu zetu tukitozitua, basi hukua mpaka.
Mpaka watu watotezea. Leo Mwamerika atake asitake, si ana nguvu, lakini Mwenyezi Mungu amwambia kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Si muna nguvu, piteni almost wala mupite. Tunataka na Russia na Mwingereza na NATO waje pamoja tushirikiane. Kwani ulipoingia kwenye vita ulitaka ushirikiano wako? Wameshindwa mpaka leo. Gaza iko pale, taban hawana silaha za Air Force, lakini mimi nakwambia Gaza mpaka na wao wako kimya, ni strategically watakuja kurepuka, si masala. Kwa nini wajipanga? Silaha zao wanazo pale pale, wako wapi? Wako chini ya ardhi. Sasa ujinga uliofanya haya hayazungumzwi kwenye media, si kitanga pale. Basi wajifanya mahodari wao, wataka kujenga, wakajua wakuna pale tundu, basi wakateremka. Wakiteremka, walioteremka hawakurudi tena mpaka leo, wala hajulikani wako wapi, kwa sababu watoto walivyokuwa intelligent, mahodari, zile tana wamezitengeza zile, wao peke yao ndio wajuao. Watoto mpaka leo ukamwona mtoto wa Gaza ukamwambia wewe jina lako nani? Akamwambia mimi ni Muhammad. Babako nani? Ni Ali. Babu yako akuhusu nini babu yako? Atakwambia yeye na babake tu. Nini waogopa? Washasoma kwa kuna maagent hapa, na ndio maana wabilasafi shadidi, na nasema haya, pengine kuna wengine wataalamu zaidi kushinda mimi kidogo, intelligence ya Gaza iko juu kabisa kushinda Irani. Ndio maana jamaa wauliwa vibaya sana, kama juzi 49 top generals kuanzia Darajani. Lakini kuua si solution. Ni wazungu wajinga kabisa, waona wakiua wamemuua Ayatullah, ndio nini haikusimama. Ayatullah si Mungu, Ali Khamenei si Mungu, ni marjaia. Ameuliwa Sayyidina Umar, ameuliwa Sayyidina Uthman, imesimama dini kama vile vile. Ameuliwa Imam Ali, dini iko vile vile. Wameuliwa hawa, ukiua hufanyi kitu, kwa sababu watu hawamwabudu Sayyidina Ali, hawaabudu Sayyidina Hussein, hawaabudu Sayyidina Umar, wamwabudu la ilaha illa Allah. Ile marjaia ndio kitu hawajikifahamu hawa. Ameingia mwingine marjaia mkali zaidi kwa shinda wao. Wa shay'in bi shay'in yudhkar. Marjaia ya ahli sunna imemalizwa, na hii ndio shida kubwa tulionayo sisi, hatuna marjaia. Na ukutukua ukiwa huna marjaia ni kama tongo, wenda porini hujui enda wapi. Tulikuwa nao marjaia hapa, lakini bilasafi shadidi watu ikaja hizi afkari za kuabudu watu hawa, abudu mashehe, abudu makaburi hawa nini, lakini marjaia kama ndugu zetu mashia wana very strong marjaia, maibadhi wana very strong marjaia. Angalia maibadhi akisema Sheikh Ahmad Khalili kun fayakun, marjaia, na ndio nchi peke yake Kiarabuni waliwapa pole kwa kuuliwa Ayatullah Ali Khomeini, wakatoa hongera kumazi yule kiupia. Wana mabda ya kidini kwa sababu marjaia, na ndio maana utaona ule msimamo wao. Hata juzi Trump akawatukana kwa sababu marjaia. Sisi hatuna tena marjaia, tushamalizwa. Tulikuwa naye Sheikh al-Islam mwenye abudu marjaia, akawa yeye ndio Sheikh al-Islam. Mwingereza akaogopa alipouliwa Sheikh al-Islam kama alivyouliwa nani? Ali Khamenei. Sheikh al-Islam aliuliwa, alipewa sumu.
Alipoondoka Sheikh al-Islami, wakaiondosha ile Sheikh al-Islam, title ya Sheikh al-Islam, akaja Bakori, kisha akaja Sheikh Alamin. Barua ziko, wapiga kelele, mbona facilities fulani tumepokonywa, mambo fulani tumepokonywa, power fulani tumepokonywa, alikuwa nazo Mwenye Abudu as Sheikh al-Islam, lakini alikuwa marjaia. Kitu gani alikifanya marjaia Mwenye Abudu? Mwanzo Mwenye Abudu kitu aliokifanya, alikuwa na very strong connection na wanazuoni wote wa East Africa. Kisha nastaki kurudia tena uliyozungumza Baruku, lakini kwa ufupi nitakwambia kumejengwa misikiti, Masjid Mandhry, Wamandiri, Washikeli, Mazrui, Baluchi, kuwagawanya Waislamu kimataifa. Ikawa sasa watu maskuli Arab Boys, Mvita Afrika, Madini ya Wahindi, Mombasa school ya wazungu, sipitali hivyo hivyo. Sipitali ya kwanza ni Coast General Hospital ile iliyoko pale post office. Sasa ile post office ya sasa ilikuwa ndio hospitali ya kwanza, ina wingi ya wazungu tu, huwezi kuingia, huruhusiwi. Wingi ya pili ya Wahindi, wengine ya Waarabu, Waafrika pelekwa Coast General, kisha Waarabu wakapelekwa Ramtula, Wahindi wakapelekwa Pandya, wao wakajenga Mombasa Hospital kule, European Hospital. Mwenye Abudu alikifanya kitu gani? Kwa ufupi, na wakati ushakwisha, na mimi naombea na robo sado. Alizijenga nyoyo za wazalendo, akawafanya kitu kimoja, ithna ashara taifa, Makilindini, wa Hadhrami, na kila mmoja. Ikawa sasa misikiti yako ya Kiburushi, Mazrui, Mandiri ni misikiti majina, lakini wote Waislamu waingia, hala wahisi kubaguana, ni majina. Babu yetu ndio alojenga huyu Albaluchi, Almazrui, majina ambayo kwamba kwa jina tu, lakini ule undugu aliojenga Sheikh al-Islami ukawafunda, ikawa watu wote kitu kimoja. Uhisi utaingia msikiti wa Kiburushi, wewe si Mburushi, utabaguliwa, hasha wakala. Aliondosha kasumba ile na akaleta undugu. Nyoyo ni marjaia. Tulikuwa naye marjaia kwa limited ni Alhabib Ahmad bin Bakr bin Sumait, akafa akawa Alhabib Umar bin Sumait, Habib Saleh, lakini within certain class. Lakini Mwenye Abudu alikuwa ni general picture. Uwahabi wa binasafi shadid ndio kitu kiliondoa marjaia. Leo ndugu zetu Shia wana marjaia, kitu ambacho kwamba mpaka dakika hii sijui kwa nini hawajakideclare. Nao wakisema, marjaia ikisema sasa ni jihad, wote wate watahara wote wale, wallahi, kwa sababu jihad, concept ya jihad wajua wao. Maana akisema sasa ni jihad, marjaia asema ni jihad, basi mshia yoyote pahala popote aliyopo ni jihadi, pahala popote akufa nini, wangapi wamekufa? Undugu na umoja na kitu kimoja ndio chatupotea, na ndio sisi tukawa weak. Ihdina sirata almustaqim. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla.